Tulichokuja kukagua leo maanake ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuona kwamba kinafanyika ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi leo wizara tumeamua kwa makusudi mazima kuja kutembelea huu mradi wa Fumba, na lengo la nini kuja kuona progress ya mradi huu inakwenda kwendaje, kwa sababu ni jukumu letu wizara pia katika kuwa na miradi tunatembelea miradi ambayo inafanywa ndani ya wizara yetu, na mojawapo ya hiyo miradi ni mradi huu wa ujenzi wa kiwanja hiki cha AFCON Fumba. Kwa hiyo kuja kwetu ni katika kuja kuona maendeleo ya mradi inakwenda kwendaje. Ile hatua ambayo tuliona wakati ule na hatua ambayo tumeona hii leo kwa kweli ni hatua mbili tofauti. Kwa ni kusema kwamba kazi inakwenda vizuri. Na inawezekana kwa wengine, kwa sababu si wataalamu sana mambo ya ujenzi, unaweza kuona maguzo maguzo ukajiuliza haya maguzo maguzo vipi? Lakini maguzo maguzo haya maana ni zile hatua ambazo kama tulivyoelezwa ni hatua za mwendelezo wa mradi wetu, kwa sababu mradi wetu unakwenda juu. Kwa maana kwenda juu, kwa hiyo hizi ni hatua za kuona kwamba zile stia zetu zinakwenda katika ule madhubuti ambao wanatakiwa. Kuona kwamba Zanzibar tunakuwa na kiwanja ambacho kitakuja kuchezewa mchezo ya AFCON mwaka 2027, maana hayo yanatimizwa kutokana na ujenzi wa kiwanja hiki. Kwa sababu asilimia iliyoko sasa hivi inakuonana na ule muda ambao tunatakiwa kwenda nao. Kwa mimi binafsi yangu nimeridhika, kwa sababu kama nilivyoeleza, utaalamu wa kusema kwamba labda hiki ndicho hiki sicho, utaalamu huo sina kwa sababu sio fani yangu, lakini utaalamu ambao wamesomea fani hii na ambao serikali tumeweka maalum kwa ajili ya kutushauri na kutuambia kama tunavyokuwa ni sahihi ama si sahihi, viwango vinavyokuwa kufanyika hapa na vile viwango ambavyo vya FIFA yenyewe ndio vinavyofanyika hapa. AFCON 2027 na sisi Zanzibar itakuwa ni sehemu mojawapo, sehemu ya Tanzania kama ilivyo, na tumeshuhudia tayari kwamba bendera ya Mheshimiwa Waziri pacha wetu kule kutoka bara Mheshimiwa Makonda ameshakabidhiwa bendera, Tanzania imekabidhiwa, Kenya imekabidhiwa, na Uganda imekabidhiwa. Maana unapozungumza Tanzania, Zanzibar ni sehemu mojawapo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na uwanja huu unakuwa na watu kama 36,500 capacity yake, na mpaka sasa hivi tumepiga hatua ya kumaliza karibu 30% ya kazi ya uwanja huu. Na upande wa pili kule kuna viwanja viwili vya mazoezi tunaita training pitches pamoja na Parade Square ambayo iko upande wa pili. Kazi imeanza hivyo hivyo kwa sehemu hiyo. Na hapa tuna mwisho wa mwaka huu tumalize, uwanja utakuwa tayari umekwisha. Na kwa baada ya miezi 3 hii sehemu yote mnamwaga zege na nini tutakuwa tushamaliza, pamoja na sehemu za viti, sehemu za watu kukaa.